Viongozi wa vyama vya ushirika mkoani Geita wamekumbushwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya vyama hivyo katika utekelezaji wa majukumu yao ili kuondoa migogoro inayoweza kujitokeza na kusababisha wanachama kushindwa kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya ushirika wao na hatimaye kusababisha hasara kwa chama hicho. Wito huo umetolewa na mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Geita Dolini Mwanri katika mkutano mkuu wa 8 wa chama kikuu cha ushirika Chato Cooperative Union CCU uliofanyika wilayani Chato.
Na wale wote ambao wanadaiwa na vyama ambapo mliweza kusababisha chama kupata hasara, ni rai yangu kwenu kwamba fedha hizo sio mali ya yeyote ile, ni fedha za watu. Kwa hiyo zitumike ipasavyo, zilipwe kwa wakati na zirejeshwe endapo zimezidi kwenye kampuni, kwa sababu makampuni yaliyonunua pamba yanadai kwamba vyama kupitia makatibu mmeshindwa kurejesha fedha ambazo hamjaweza kulipia kununua zile pamba. Sasa ya msingi muondoke nayo.
Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa chama hicho Abeid Busumilo amesema ili kuhakikisha chama hicho kinakuwa imara, yapo malengo na mikakati mbalimbali waliojiwekea ikiwemo kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na miongozo sambamba na kuhakikisha chama hicho kinamsaidia mkulima kupata pembejeo za kilimo, mbegu bora na soko la uhakika.
Ni kweli kabisa kwamba tumekuwa na chaguzi zetu nyingi zimepita, lakini kwa kifupi hazikuwa na mafanikio makubwa. Mafanikio yetu yamekuwa ni madogo sana. Ndio maana sasa tunaona mkutano wa leo tuutumie mahala tulipotoka na mahala tulipo na tunatakiwa kwenda wapi. Mpaka tulipofika hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukituambia kwamba miaka 40 CCU tumefanya nini na kitu gani tumeweka, si uongo wala sio nini. Hata lile banda la kufugia kuku, banda la kufugia kuku au nguruwe tu hatuna. Kwa hiyo kwa mantiki hii sasa tumeona tuseme ukweli, kwa sababu chama hiki ni cha kwetu na hakuna mtu ambaye anaweza kuja akatusemea zaidi ya sisi. Lakini tumeendelea kuchunguza tatizo letu ni nini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tusifiche, tatizo letu ni sisi viongozi tunaochaguliwa kuja kukisimamia chama. Yaani hilo ndilo tatizo, huo ndio ukweli.
Baadhi ya wanachama wa chama kikuu cha ushirika Chato Cooperative Union CCU wamesema zipo changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa kikwazo cha ushirika huo ikiwemo kukosekana kwa uaminifu kwa baadhi ya viongozi, hali ambayo imepelekea chama hicho kupata hasara zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa miaka 2 mfululizo.
Sasa jina langu naitwa Ndawa Machakos Kapela. Sasa mimi mawazo yangu nilikuwa naonelea kwamba msimu unapofunguliwa wanafungua msimu, lakini hela haziji kwa wakati. Hiyo hiyo ndio inatupelekesha mimi mfano kama sisi tulio mpakani mwa Bukombe huko, inatusababisha pamba yetu ya wilaya ya Chato kupungua, inaenda kwenye wilaya nyingine ya wapi, ya Bukombe huko.
Kwa majina yangu naitwa Benjamin Ernest. Changamoto inayotusumbua hasa hasa kwa wakulima ni pesa kukosekana kwa wakati, ndio maana inaleta mpaka biashara inaenda kwingine, hiyo ndio inasababisha kuingiza hasara kwenye kampuni.
Naitwa Hamza Maruzuku, ni mdaji. Nitakwenda kijijini kuhamasisha makatibu wote walete kwenye chama chetu pamba, lakini tunaomba makatibu, na nitakwenda kuhamasisha jambo moja, nitakwenda kuhamasisha makatibu wote wajitahidi wao waaminifu upande wa pesa. Wanapopewa pesa wazilete, wanunue pamba ili pamba iingie kiwandani.
Ni mkutano wa 8 wa chama kikuu cha ushirika kilichofanyika hapa wilayani Chato. Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa katika mkutano huu ni pamoja na chama hiki kuendelea kupata hasara kwa miaka 2 mfululizo. Nikiripoti kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Paschal Musa.